Habari gani mtazamaji wa Selous TV, karibu sana kwenye The Hot News kutoka hapa. Jina langu ni Kristo Mjoni. Miongoni mwa taarifa tulizokuandalia kwa siku ya leo ni pamoja na Mkuu wa wilaya ya Songea Comrade Kapenjama Ndile akiambatana na kamati nzima ya ulinzi na usalama katika kikao na wananchi katika kijiji cha Yerusalemu ambacho kimeandaliwa na wakala wa misitu Tanzania TFS iliyopo katika kata ya Wino, halmashauri ya Madaba mkoani Ruvuma, lengo ikiwa ni kutoa elimu ya uhifadhi na utunzaji wa mazingira ikiwemo misitu. Kama anavyoeleza mhifadhi mkuu wa shamba la Wino katika halmashauri ya Madaba SCO Gloria Casimir, ameeleza wananchi wa kijiji cha Yerusalemu umuhimu wa uhifadhi wa misitu.
Kwa mara tukimsindikiza mkuu wa wilaya tukija pamoja naye na uongozi mwingine ili kuelimishana yale maeneo yetu tulionayo ambayo ni nje ya hifadhi, tunawezaje kuyaendeleza hayo katika kupanda miti, katika kufuga nyuki na katika kufanya vilimo vingine nje ya hifadhi bila kuharibu hifadhi zetu za misitu za asili tulizozikuta. Kuna mikondo mingi mikubwa sana ya maji huku inapita. Tunaomba tuhakikishe tunailinda. Yaani wewe mwenyewe anza kulinda. Kama wewe mkazi wa Yerusalemu ambao wengi tumesema tunatokea Madaba, Lilondo, Magingo na Mkongotema. Kama wewe wa Mkongotema na Magingo na Lilondo na Madaba ukiharibu, unategemea aliyotoka Njombe na Songea na Mbinga atafanya nini? Si ataharibu zaidi. Kwa hiyo anza kuona uchungu kwanza wewe wa karibu. Lakini lingine, usimkaribishe mgeni ukamkaribisha ndani ya hifadhi. Sawa ndugu zangu? Kuna wageni wengine tunakutana nao ndani ya hifadhi, wanataja kwamba tumekaribishwa na wenyeji wa Yerusalemu. Sasa wewe unamleta mgeni kutoka mkoa wa mbali aje kukusaidia kuharibu mazingira yako. Kwa hiyo sisi leo rai yetu kubwa tunawaombeni sana sana, tutoke ndani ya hifadhi. Tuache uharibifu wa ndani ya nini? Ya hifadhi. Ulichokifanya mpaka sasa kinatosha. Acha ile miti sasa iendelee vizuri. Tuje tuzungumze tunawapatiaje miche, tunawapatiaje elimu ya ufugaji nyuki na elimu ya hiyo miti. Yaani sisi tuko tayari kuwapa miche kama alivyosema mwenzangu, kuwapa mizinga kwa kadri mtakavyounda vikundi na kwa kadri ofisi itakavyo, bajeti ya ofisi itakavyoruhusu, ili muweze kuendeleza vitu ambavyo ni rafiki wa mazingira. Humu kote tu ni maeneo mazuri tu ambao kuna miti inayokuwa, kwamba mgawe maeneo yenu. Eneo hili hapa nitapanda miti, eneo hili hapa nitafuga nyuki, eneo hili hapa nitalima maharage na mahindi na nini yaliyoko nje ya hifadhi. Lakini kule hifadhini, kama mmekupenda sana, kuna misitu mizuri, ile miti msiikate, ila kuna utaratibu wa wakala ambao upo, ambao mnaweza kuwa kikundi mkaomba kwa utaratibu uliopo wa kuruhusiwa kufugia nyuki, ila vilimo haviruhusiwi hifadhini.
Ni swala la uhifadhi wa mazingira kiujumla. Eneo letu hapa mlopakana nalo ni eneo la hifadhi. Eneo la hifadhi hairuhusu kufanya shughuli za kijamii ambazo sio rafiki wa mazingira. Sasa baadhi yetu sisi tunafanya hizo shughuli ambazo sio rafiki wa mazingira kwa eneo la hifadhi, ikiwemo ni kilimo cha mabondeni kwenye hifadhi haitakiwi, uwindaji haramu kwenye hifadhi hautakiwi, uchomaji wa moto kwenye hifadhi hautakiwi. Kama tulivyokuwa tumesikia awali kwamba eneo hili tulifika kwa mazingira ya kuvamia. Sasa uvamizi ule tunaendelea kujipanua zaidi, tunatoka nje ya hili eneo, inafikia mahara baadhi yetu wanaenda mpaka kwenye eneo la hifadhi. Na baadhi yetu hapa asilimia kubwa eneo la hifadhi tunalifahamu, maana mipaka ipo. Ukipita barabara hii ukienda kuna beacon ambazo zilishawekwa tayari. Zile beacon zinatenganisha kati ya eneo la Yerusalemu na eneo la hifadhi. Kwa hiyo kama unaona umevuka kwenye ile beacon, upo ndani kule, umevuka huu mto Lutukila, maana yake upo ndani ya hifadhi. Hata yule mmoja wetu aliyekuwa ameongea hapa kwamba yuko amelima sio ana nyumba yake kule, ile nyumba amevuka beacon, ameenda kujenga nyumba Ndani ya hifadhi. Sasa kitaratibu za hifadhi, huyu anakiuka uhifadhi, iko kitu hatuwezi kukikubali. Ili hayo yasiwepo, maanake atakiwa nyinyi na sisi tushirikiane kwa pamoja kufanya zile shughuli ambazo zitakuwa ni rafiki wa mazingira na rafiki wa uhifadhi, ikiwemo shughuli ya ufugaji wa nyuki. Shughuli ya ufugaji wa nyuki ni shughuli ambayo ni rafiki wa mazingira. Hata kwa mwaka jana nafikiri tulifika na tukawapa hiyo elimu na tukawaelekezeni kwa wale ambao wanahitaji kufuga nyuki, mujiunge kwenye kikundi, mfike ofisini, mtapatiwa elimu, mtapatiwa na mizinga bure. Kuna baadhi walifika, lakini walifika mtu mmoja mmoja. Sasa taratibu ya kiserikali, mtu mmoja mmoja huwezi ukamsaidia. Tunatakiwa tuwe kikundi. Tukiwa kikundi inakuwa ni rahisi wewe kusaidiwa. Hiyo mizinga utaipata bure na elimu ya ufugaji utaipata bure.
Kwa upande wake, diwani na mwenyekiti wa halmashauri ya Madaba Bwana Mlelwa, yeye ameeleza tabia mbalimbali walizonazo wananchi katika uhifadhi wa mazingira, akigusia swala la uchomaji moto misitu kiholela.
Jamani, mtu mwingine hapa ametaja habari ya moto, huyo leo mtamzomea huku nyuma. Mimi habari ninayo, tabia yenu naifahamu. Hizo tabia muache. Huyo amesema kwa nia njema, kama kila mmoja atachoma moto, nani atabaki hapa? Nani atabaki? Na wewe msitu unaochoma moto wa kwako. Haya maneno lazima watu watulie. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kuwasaidieni ninyi. Mimi sipati faida kama bila nyinyi na mimi sipo. Sasa mimi mlinichagua nifanye nini? Niwasimamie, niwaelekeze pamoja na wenzangu hawa. Mlio wengi mnakimbia hata maendeleo kule. Huko hamfanyi, kule hamfanyi. Sasa fanyeni huku kusudi kule msifanye. Anzeni kujenga shule. Mimi kama mwenyekiti wa halmashauri leo mbele ya Mheshimiwa DC nitakuja tena huku na maafisa elimu wawaambie haya maneno muendelee na nini, lakini mshawaambia mwanze shule. Mkijenga nyinyi mmefyatua tofali hizo, michango ilikuwa changa changa hiyo ilikuwa inatosha kuanza shule hapa.
Na hatimaye mkuu wa wilaya ya Songea Comrade Kapenjama Ndile, yeye ameeleza wananchi wa kijiji cha Yerusalemu umuhimu wa kutunza misitu na kufanya shughuli rafiki kwa uhifadhi wa ustawi wa misitu, kwa mfano ufugaji nyuki, na namna watakavyopata faida zaidi ili kuongezea kipato.
Kuna mradi wa nyuki na TFS wanaweza kafanya mpango huo wa kuwapeni mizinga. Jamani, asali inalipa sana. Asali inalipa. Mkipata mizinga mitatu, mitatu, minne, mitano, kila moja ya kuanzia. Lita moja ya asali ni shilingi 10,000. Na wanunuzi wapo. Hapa sasa hivi mna wangapi wana mizinga hapa? Kuna mwenye mizinga hapa? Wewe unapata lita ngapi za asali baba kwa mwaka? Ndoo tatu zilizochujwa. Unauza ndoo moja shilingi ngapi? 300,000.
Katika hatua hiyo pia DC Kapenjama Ndile ameeleza madhara mbalimbali yatakayotokana na kuharibu uoto wa asili ikiwemo misitu.
Na sasa hivi kuna maendeleo yametokea duniani. Ulaya kule miti ni ya shida sana. Kwa watu wa Ulaya wanakuja na miradi mingi, vijiji ambavyo havina, ambavyo vina misitu ya asili. Kwa mfano ninyi hapa, msitu kama ule nao uona ule, mngekuwa na msitu ule kutoka pale mpaka huku, mngekuwa mjakata miti, mngelipwa fedha. Kuna miradi mingi siku hizi ya watu wanalipwa fedha. Kuna kitu kinaitwa hewa ukaa. Hewa ukaa manake nini? Manake ni kwamba kulingana na maendeleo makubwa duniani, viwanda vinatoa moshi mwingi sana. Ule moshi tunapovuta unatuathiri afya zetu. Sasa ule moshi ili kuupunguza, njia moja hapo ni miti hii. Miti inafyonza ile hewa chafu, ule moshi unafyonza.
Ikumbuka pia miezi mitatu iliyopita mkuu wa wilaya ya Songea Kapenjama Ndile mara baada tu ya kuingia madarakani aliweza kutembelea kijiji cha Ifinga kinachopatikana mpakani na mkoa wa Morogoro, lengo ikiwa ni kutatua changamoto mbalimbali wanazokabiliana nao. Kumbuka kijiji hicho ni kimoja, kijiji hicho hicho, tarafa hiyo hiyo, kata hiyo hiyo, kinaitwa Ifinga, kipo huko mpakani na mkoa wa Morogoro.
Basi DC Ndile alitembelea huko na kuweza kuahidi atahakikisha kwamba linapatikana bweni ili kuleta jamii tofauti tofauti kutoka sehemu mbalimbali ili wanafunzi waweze kujifunza zaidi. Naam, tunaendelea hapa katika kijiji hichi cha Yerusalemu ambapo wametoa maoni yao tofauti tofauti juu ya kutunza na kuhifadhi mazingira, lakini wametoa changamoto zao wanazokutana nazo wana kijiji cha Yerusalemu hasa katika ardhi.
Chesco Mioka. Kwa mafunzo ya leo inasikitisha kwenye kero ya upande wa moto ndio ilikuwa sana kichwani, kwa sababu kuna siku moja yani jirani alitosha moto nikakamatwa mimi kuwekwa hatia pasiyokuwa kutosha mimi moto, nikarudi kuendelea kufanya kazi, ila nilipoteza muda wa kazi baada ya siku 2 kazi zangu. Wito wangu mimi hapa nitajitahidi kupanda miti, kwa sababu kuna ndugu yangu mimi mdogo wangu amepanda miti eka 2 na mimi hapa nataka nipande tena eka 2.
Yerusalemu huku hatuna msaada wowote ule, kwamba huwa tumesahauliwa kutokana na uongozi wetu ambao ulio mbele yetu. Tunaomba msaada na bei ya mazao yetu. Vile vile tunaomba iwe inauzwa kwa kilo, sio madebe madebe, madebe yanatumaliza.
Naam, endelea kuwa nasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, maarufu kama Selous FMTZ, na YouTube pia tunapatikana kwa Selous TV. Unaweza ukasubscribe, uka like na comment ili kuwa moja kati ya watu ambao tutaendelea kupata taarifa mbalimbali na sisi tutakujuza. Hii ni Selous TV.